Leader Oburu atrust Ruto. Sasa kama Oburu atrust Ruto na hizi nyangarika zingine ziko hapo nyuma. So mimi nataka niambie nishukuru Winnie Odinga kwa sababu Winnie Odinga alinong'onezea Oburu. Amwambia unajua baba yuko na ni yule tu alikuwa na baba.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari kuhusiana na kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Hapo jana majioni habari ziliweza kugonga vichwa vya habari ya kwamba Oburu Odinga alisafiri na kuelekea kule Dubai ambako anaendelea kupokea matibabu sasa hivi. Lakini siku ya leo watazamaji wangu, kuna ripoti tofauti sana ambazo tunazipata kutoka kwa ODM, kutoka kwa familia ya Oburu Odinga kuhusiana na hizo tetezi ama habari ambazo zilikuwa zimechapishwa hapo jana na mmoja ya bloggers hapa nchini Kenya, Maverick Aoko, alikuwa amesema ya kwamba Oburu Odinga hali yake ni mbaya, hali yake ya afya sio nzuri, na kwa hivyo akalazimika kusafiri kutoka hapa nchini Kenya na kuelekea kule Dubai ili kutafuta matibabu zaidi. Kabla ziendelea kukufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kwa familia ya Oburu Odinga kuhusiana na afya yake, ningependa kukuomba mtazamaji wangu uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kuna habari hatuambiwi ukweli, kuna mambo ambayo tunazidi kufichwa kuhusiana na afya ya kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Unajua watazamaji wangu, haya mambo ya kiafya ni mambo ya kibinafsi, na hivyo hivyo ndio tuliweza kufichwa kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga wakati alikuwa ameenda kule India kupokea matibabu. Na ni huyu huyu Oburu Odinga ndio alikuwa anasimama na familia akisema ya kwamba ndugu yake yuko salama, anaendelea vizuri, ni ugonjwa tu kidogo ambao ulikuwa umemkamata, lakini anaendelea kupata matibabu. Lakini ulikuwa ni mshangao mkubwa kwa Wakenya na supporters wa ODM kuja kugundua kwamba Raila Amolo Odinga hicho kipindi chote alikuwa anapokea matibabu na hali yake ya afya haikuwa nzuri. Na ukiona inafikia mahali mpaka Raila Amolo Odinga alikuja kupatwa na mshtuko wa moyo na kuiaga dunia, inamaanisha kwamba kile kitu ambacho kilimsababisha yeye asipate matibabu hapa nchini Kenya ni kitu ambacho kilikuwa kimemsukuma na matibabu yake pengine yalikuwa ya hali ya juu. Sasa Oburu Odinga ndio huyu amejipata kwenye hicho kiatu cha ndugu yake Raila Amolo Odinga. Familia imeanza kujitokeza na kukana wakisema ya kwamba Oburu Odinga sio mgonjwa, ameenda tu kwenye ziara zake za kujistarehesha na kupumzika kule Dubai baada ya kazi ambayo amekuwa akifanya ya kisiasa. Wakati walikuwa wanasherehekea miaka 20 ya ODM kule jijini Mombasa, kuna mambo yasiyo ya kawaida ambayo yalitendeka wakati William Samoei Ruto alifika pale Mombasa ili kusherehekea ODM Founders Dinner pamoja na viongozi wengine kutoka kwenye upande wa ODM. Wakati ulipofika, wakati sasa walikuwa wanataka kugawana keki, kuna kitu Winnie Odinga, mtoto wake Raila Amolo Odinga, alimwambia Oburu Odinga. Na baada ya yeye kumwambia hilo jambo, Oburu Odinga wakati alipatiwa ile keki, aliweka kwa mdomo alafu akaitoa tena akaitema. Ni jambo ambalo limeleta maswali mengi. Mbona baada tu ya kuzungumza na Ida, baada tu ya kuzungumza na Winnie Odinga, ndio hiyo keki aliweka kwa mdomo na akaitoa. Na pia unaona kuna mazungumzo ambayo yalikuwa yanafanyika kati yake na Oburu Odinga kabla hajaweza kuipewa hiyo keki. Sasa watazamaji wangu, hilo kama alijatosha, pia kuna maji ambayo Oburu Odinga hakuyakunywa. Alipewa maji lakini hakuyakunywa, ambayo alikuwa anakunywa karibu na William Samoei Ruto. Hayo matukio watazamaji wangu yameanza kuleta hali ya maswali mengi. Mbona inafanyika hivi? Mbona Oburu Odinga anaogopa kunywa maji, anaogopa kula keki karibu na William Samoei Ruto? Na unaona sasa ni siku chache tu baada ya ODM kusherehekea hiyo miaka 20, Oburu Odinga ndio huyo amekimbizwa kule ughaibuni Dubai, ambako inasemekana anaendelea kupokea matibabu sasa hivi. Ingawaje ni habari ambazo bado hazijaweza kutoka kwa familia, lakini Waswahili wanasema kwamba lisemwalo lipo.
Maverick Aoko alianza kutuelimisha kitambo kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga, na mpaka dakika ya mwisho ni yeye tu alikuja ku break news kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga. Na sasa ili swala la afya ya Oburu Odinga limegonga tena vichwa vya habari, na habari zimetokana tu na huyu Maverick Aoko. Familia huenda ikaficha mambo mengine wananchi wasijue ili kuzuia hali ya wasiwasi, pengine fujo na ghasia kutokea, lakini ukweli tutakuja kujua watazamaji wangu, hakuna refu lisilo na mwisho. Vile ambavyo anazidi kukimya ndio wananchi wanazidi kuwa na hofu kuhusiana na afya yake, anaendelea vipi, aligonjeka nini ndio akaenda huko, je, mbona akaamua kwenda kujistarehesha na kupumzika kule Dubai ili hali kuna maeneo mengine tofauti hapa duniani ambayo mtu anaweza enda kujistarehesha. Lakini vile alienda kule Dubai ndio unaona kumekuwa na watu kudhani ya kwamba alienda kupokea matibabu na sio kwa ajili ya kupumzika ama kujistarehesha. Kuna huu ujumbe wa watazamaji wangu ningependa kukuwekea kutoka kwa Oburu Odinga akizungumza kwenye ziara yake ya mwisho ya kisiasa kule Homa Bay County. Na ukimwangalia mtazamaji wangu unaweza kuona ni kweli huyu kiongozi alikuwa amechoka. Vile ambavyo alikuwa anazungumza unaona ni kweli hizo kampeni zinampeleka mbio, siasa zinampeleka mbio sana. Sidhani kana kwamba watazamaji wangu Oburu Odinga atatoboa tunapoelekea pale mwaka wa 2027, kwa sababu sasa itabidi wajitose kwenye kampeni vizuri kama watakuwa na William Samoei Ruto ama watakuwa kivyao. Na ukiangalia ni kama pia mwili wake ni kama haukuwa na nguvu ya kuendelea kusimama kwa muda mrefu. Kwa hivyo pengine kulingana na Maverick Aoko alienda matibabu ama alienda kujipumzisha. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Oburu Odinga akizungumza kabla ama hotuba yake ya mwisho akizungumza kabla hajaelekea kule Dubai. Kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
To an party leader ma antie ni, nyocha ok adhi a apply ni mondo oketa bende abed party leader. An be nyocha apo mana ka jopiny emomiya. Ka nyocha nosemiyago, tawinjo ni jok moko ywak ng'ur ni Oburu ni ok oromo. Oburu ok oromo, Oburu ere gimodong' kuom Oburu ma ok oromo? Okumba manyocha omiya gi tong'ni, jothurwa, anyisou kawuono ni an owadgi Akinyi ok ane mudho ala e ot. Ombolo okumbano ok bi tuomo chonga. Ok obi tuomo chonga. Emomiyo anyisou ni luor moluorugo kendo herugo e Kenya ka un joluo en riwruok maru kaka oganda ni uriwru un gimoro achiel. To kendo kuseriwru mubedo gimoro achiel, to un gi party ma maru miluongo ni ODM. Ni joka nyanam odwa en ot achiel. Joka nyanam odwa en ot achiel. Joka nyanam odwa en ot achiel. An ogandana mar Luo ni miya sunga. Abedo gi sunga kata sani koro atelo ni ODM ma ok en mar joluo kende. To ogandana mar Luo to bende ahero nikech mae kama onyuola. Emomiyo ogandana mar Luo un ung'e ni un injini. Un injini mar chama marwa mar ODM. Injini kopo notho to ung'e ang'eya ni mtoka ok nyal ringo.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli hali ya Oburu Odinga kwenye hiyo video haikuwa nzuri. Unaonekana yuko mchovu na unaonekana hata kusimama inakuwa ni shida. Unajua huyu ni kiongozi ambaye alikuwa na umri zaidi kumliko hata Raila Amolo Odinga. Raila aliaga dunia akiwa na miaka 80 na huyu ndugu yake ako na miaka 82, kumaanisha kwamba huyu ndio mkongwe zaidi kumliko Raila Amolo Odinga. Na sasa ukiona Raila Amolo Odinga mwenyewe alikuwa ameanza kulemewa na kutembea, saa zingine hata akisimama jukwaani alikuwa anakaa kutetemeka mpaka anashindwa kuongea. Itakuwaje kwa huyu ndugu yake Oburu Odinga? Inamaanisha miaka imesonga, na unajua kadri miaka inavyosonga nao mwili unazidi kuwa weak, unakuwa vulnerable kwa magonjwa, unakuwa rahisi kupatwa na magonjwa na mashida ya kimwili yanazidi kuongezeka. Kwa hivyo Huenda hizi habari za Maverick Aoko kuhusiana na Oburu Odinga kuelekea kule ughaibuni kupata matibabu ni za ukweli. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hizi habari ambazo tunazidi kuzipata kutoka kwa familia, kutoka kwa Maverick Aoko kuhusiana na afya ya Oburu Odinga. Kwa mtazamo wako mtazamaji wangu, unaona ni nani ambaye anaongea ukweli? Je, ni kutoka kwa familia ya Oburu Odinga ama ni Maverick Aoko? Wewe mwenyewe niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.